Nyumbani niliombewa hapa, nikalelewa hapa na nikapelekwa sehemu ya Zimanya chini ya mwavuli wa Redeemed Gospel Church, na anayeolewa ni mjukuu, maana babu yake na mimi ni ndugu, kwa hivyo ni mjukuu wangu.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko na mke, ndio maana amesimama karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Pauline Sanga. Nampenda Yesu maana yeye pia ananipenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu siku ya leo kwa ajili ya uweza wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu hapa ni mume wangu, yule baba yetu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja akaja akanichukua kule sehemu ya Chonyi huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaleta huku na mchana kama hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo nafurahia kwa ajili ya mjukuu wangu jinsi amevumilia. Nasema Mungu tu ambariki anapoenda, Mungu akazidi kumzidishia huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko Zimanya, tulitumwa tukapelekwa Zimanya. Tumshukuru Mungu, Mungu ambariki.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Simon Mwaiwe, ni mchungaji wa Soul Harvest kule upande wa Kinango ya Ndavaya, na pia niko hapa na salamu za askofu wa jimbo hili la Kwale anayesimamia makanisa ya Soul Harvest, anaitwa Askofu Mwero. Na pia niko na salamu za overseer anayesimamia makanisa ya Kwale Soul Harvest, anaitwa Reverend Henry Baraza. Na wote wangetamani kuwa hapa leo, lakini kwa sababu ya shughuli za kiofisi ndio hatuko pamoja nao. Pia nashukuru Mungu kwa sababu nasimamia youth ministry katika jimbo letu. Kwa hiyo kijana Isaac anaoa, ni kijana wangu katika ministry ya vijana.
Ndio, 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 ndio.
Na niko na ofisi hapa ya vijana Kwale Region, naomba tu wanyoshe mkono wale wana, na huyo anayechukua picha pia yuko kwa ofisi yetu kwa vijana Kwale Region, na wengine hapa wale au ndugu anaabudu akiwa kule kikazi, naomba tupungie tu mkono.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Emalin Charo. Pia nikushukuru Mungu, vijana ni mfano mzuri wa kuiga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiiga ule mfano huwa inapendeza, ni heshima, umeheshimu wazazi, umeheshimu hata kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hayo machache, Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mkulumure mko kama harusi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Jonathan Kazungu, ni mchungaji wa hapo Mkulumure Soul Harvest God. Ninashukuru sana kwa sababu ya kijana wangu ambaye leo anachukua. We have, we have not.
We have,
We have, we have not.
we have.
Mungu awabariki.
Amen.
Amen. Majina yangu naitwa Philip Katana, hapa niko nyumbani. Anayeolewa Magi ni anatusaidia katika ni kijana wangu anatusaidia katika hii area yetu ya Chigutu. Asanteni.
Mimi kwa majina naitwa Pastor Shedrack ambaye nashiriki katika kanisa la Better Life hapa Kigutu. Huyu pastor ni jirani yangu, amenialika kwa mwito wake na mimi nimeitikia. Kwa hiyo na Bwana awabariki sana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kwa majina yangu ni Pastor Julo Macmillan. Ninashukuru niko nyumbani. Wakati tukiokoka kule Pakistan ile miaka ya 98 tukaja tukalelewa na huyu baba mpaka 2017. Kuna wapendwa wa Jesus Rejoicing Mission Center ambao headquarters iko pale Malindi, wakanituma ile sehemu ya Mwabile ya Sega, ninahudumu pale, lakini hapa niko kwa baba Magii ambaye yaolewa Mtoto ambaye kazaliwa tunamuona, na ndio maana tukasema ya kwamba wacha tukashuhudie akivuka daraja. Ni hayo, na mbarikiwe.
Amen.
Pastor Derrick ni pastor wa nyumbani, lakini
Maana tulimweka wakfu hapo ndani ya hilo jengo, akiwa mikononi ni mchanga, yuko na miezi ya kuhesabu. Kwa hivyo tuna ushuhuda wa Magi kwamba ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana nimemsimamisha huyu mama, maana tumeanzisha hili kanisa tukiwa pale chini ya ule mti. Wale wageni waliotangulia kuja nimewaonesha, nikwambia hapo kuna mti umeanguka, lakini ndio ilikuwa kanisa letu la mwanzo. Miaka 2 tuko chini ya huo mti. Huyu mama tukiwa pamoja na washirika walioko hapa, tukiwa pamoja chini ya huo mti, lakini Mungu wa neema ametufikisha mahali tuko leo. Kwa hivyo mama yuko na ushuhuda. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu.
Amen.
Namshukuru Mungu nikiwa mahali hapa mchana wa leo kwa ajili ya mtoto wetu, ninamwita mtoto wangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana kama vile mnavyosikia mchungaji akiongea, ameongea ukweli kabisa. Hakuna siku nitamtaka nyumbani kwangu nikamkosa. Bwana asifiwe. Na ninamshukuru Mungu nikisimama mahali hapa kusikia kujivunia, maana wakati akisoma akiwa primary alikaa nyumbani kwangu muda wa miaka 2.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa akiingia pale nyumbani, yuko tu nyumbani. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye ni kama tu mtoto wangu vile ninavyomzaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu nikiwa mahali hapa mchana wa leo, zaidi ya yote kwa ajili ya yule msichana ambaye ametunza ujana wake, hata amekusanya kongamano hala kutoka sehemu mbalimbali. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi jameni, namshukuru Mungu na ninasikia kujivunia nikiwa mahali hapa. Bwana asifiwe.
Ndio. Amen.
Maana kuna siku mahali popote nitakapotembea, nitasikia tu watu wananiheshimu, na nitakapopitia kuna baadhi ya wengi watasema yule ni mama. Bwana asifiwe. Maana ni nyingi ambazo zimepita mahali hapa nikiwa jinsi nilivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama mlivyosikia, ni siku nyingi tulipokuwa mahali hapa tukawa chini ya mti. Hata leo hii anayepita mahali pale kando anasema pale ni nyumbani. Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, kila jambo linataka uvumilivu. Bwana asifiwe. Tumevumilia ndiposa mchana wa leo tumekusanya watu kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya vijana wetu ambao wametunza ujana wao. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Mungu nikiwa mahali hapa mchana wa leo, maana huyu ni mtoto wangu na kule anakoenda bali ni mtoto wangu, hakukosea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninamshukuru Mungu mchana wa leo, maana yeye ni mtoto wangu na kule anakoenda ni mtoto wangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Uchungu upo, lakini baada ya hapo naona ule uchungu ukizizimishwa kidogo, tunapata faraja kidogo, kwa sababu pale anapoenda yeye atakuwa bado yuko nyumbani, yuko nyumbani. Bwana asifiwe. Nilisikia tu usiku watu akisema alikuwa pale nyumbani, kumbe yeye akawa anachagua tu. Bwana asifiwe. Moyo ukawa waumia, lakini pengine basi nasikia he, Mungu wangu, bali huyu mtu sijakuwa mbali naye. Bwana asifiwe.
Amen.
Sina la zaidi, watu wa Mungu, nasema nyote wawabariki na nasema karibuni hapa Twejigutu.
Amen. Amen. Amen.
Hii kidogo nipate vijana waniletee.
Haleluya.
Amen.
Naitwa Wambua Francis, niko pale Weybridge na Redeemed Gospel Church. Bwana apate kuwabariki, tutaonana. Haleluya.
Amen.
Asante, huyo ndiye mkubwa yangu, nikiwa sipeleki fungu atanishika mashati. Kwa hivyo kila mkubwa na mkubwa wake, si mseme amen.
Amen.
Wachungaji, si ndio hivyo? Haleluya. Basi nina furaha niruhusuni niweze kuendelea kwa ile itifaki inapoendelea, ile ambayo inaendelea tayari, na kwa hivyo ninashukuru wakati huu Bwana ameenda kutusaidia na kutubariki. Nasema asante kwa jamii yote ambayo jamii zote ambazo.